Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo na mchana huu. Asante kwa neema hii ambayo umetujalia tupate kushiriki neno lako. Naomba ukatuongoze kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naitwa Joseph Mwandoto, nimeokoka na nampenda Yesu. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya na imempendeza tupate kushiriki neno lake ambalo linapatikana kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 kuanzia fungu la 31 kuendelea, na nitasoma vifungu vichache kisha tuendelee hapo. Fungu la 31 inasema kwamba hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona na njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Au tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu atawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa ndugu zangu walioko wadogo, mlinitendea na mimi. Huo ni mstari wa 40. Basi mpendwa, Yesu anatukumbusha ya kwamba kuna siku ambayo atakapokuja, kuna siku ambayo atakuja, na siku hii hakuna mtu ambaye anayejua. Siku ya ujio wake hakuna mtu yeyote ambaye ako nayo na ufahamu. Lakini pia siku hiyo atakapokuja, nasema ya kwamba atakuja ni siku ambayo atakuja kubagua kondoo kando na mbuzi. Si kondoo wa nyama, lakini sisi wanadamu wale ambao tunalingana matendo yetu na kondoo, basi ndio hao atakaotuita kondoo. Na wale ambao matendo yetu hayampendezi, basi itakuwa mkono wa kushoto, ambao ndio hao ambao atakuwa anawaita mbuzi. Na hapo katika wakati huo atakapokuja, basi matendo yetu ni dhahiri ya kwamba ndiyo atakayokuwa akifanya nayo siku hiyo, akitubagua nayo, ya kwamba wale ambao walitenda mema basi watakuwa katika mkono wa kuume, wale ambao walitenda mabaya watakuwa mkono wa kushoto. Basi ndugu yangu mpendwa wangu unayenitazama, ni kwamba tupate kujipima wakati tunapoendelea kuishi. Wengine tunamkiri Kristo, wengine bado. Lakini tunapomkiri Kristo, je, matendo yetu yanalingana na yeye? Menendo yetu yanalingana na yale ambayo anayotuambia tuyafanye, ama tunaenda kinyume naye? Kwa sababu siku inakuja tusiyoijua, na hakuna yeyote ambaye anajua siku hiyo imefika au bado. Na sisi kuwa tayari ni kwamba tuzidi kuzingatia yale ambayo Kristo anayotamani tuyafanye. Kwanza tukiongoza upendo ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mbele yetu, ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, tufanye yaliyo mapenzi yake, tuishi na upendo kama ndugu, kama jamaa, kama marafiki, kama taifa. Sisi wote tuwe katika hali ya upendo, ili tusije tukatupwa katika moto. Na tunapofanya kinyume na hayo, basi kuna tanuru na moto. Siku hiyo hakuna yeyote anayejua kwamba itakuwa lini. Wengine tukijiweka katika ujeuri, basi tanuru la moto linatungojea. Tukiwa katika madharau, tukiwa katika hali ambayo isiyorekebishika, basi tanuru na moto wa milele unatusubiria. Lakini tukiwa katika hali ambayo ni ya Mungu, tukienenda katika upendo, katika amani, katika utulivu, tukishauriana kwa wema, basi sisi tutakuwa mojawapo ambao atatuita watoto wake wabarikiwa, ambao tumeandaliwa makao. Kwa hivyo ni kwetu sisi tujitafakari, tujifikirie siku ya ujio wake Kristo itakuwa vipi, wakati huo kutakuwaje? Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Je, tutakuwa hapo? Tutaepukana na moto au tutakuwa katika moto? Mungu atusaidie tuishi kwa amani, kwa upendo.
Tukijua kwamba siku hiyo iko karibu, na kila mmoja apate kujichunguza kwa kujitafakari mwenyewe, ili atakapokuja basi atukute tukiwa tayari, atukute tukiwa imara katika imani na katika upendo na kwa neno lake pia. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa neno lako, asante kwa kutukumbusha haya, ili Bwana siku utakapokuja utukute katika hali ya kuwa tayari kusubiria wewe, katika matendo ya kukuamini wewe, tukiwa katika matendo ya haki ambayo yanayopendeza mbele zako. Tusaidie katika safari hii ambayo ni ngumu na ni nzito, lakini Bwana naomba tuwezeshe kupitia kwa Roho wako. Mwezeshe Bwana anayenitazama, anayenisikiliza, ili Bwana utakapokuja basi tuwe pamoja nawe katika makao ambayo umetuahidi umeenda kutuandalia. Pokea sifa kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa sababu pia umetuahidi ya kwamba hutatuacha wala hautatupungukia. Basi tusaidie Bwana kupitia kwa Roho wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.